Lakini tumededicate kwa ajili ya mjengo. Tunajenga nyumba tulijenga kanisa ndogo na imejaa, sasa tunajenga ingine kubwa. Kwa hiyo tukasema ya kwamba hii tunadedicate kwa ajili ya mjengo. Ukinunua moja unasimama nasi kwa ajili ya simiti, kwa ajili ya chuma, kwa ajili ya mbao na vitu vingine. Jana kuna mtu aliniuliza ya kwamba sasa mimi nitanunua hii moja na 100, lakini ninasikia moyoni nitoe 500 ya mjengo. Sasa hapo nifanye nini? Nikamwambia hiyo siwezi kujibu mpaka niulize bishop. Wakati nimemuuliza mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba kama unataka hivyo wewe wapatie tu pale, waambie 100 nalipa hiyo na hiyo 400 ingine andika hapo inaenda kwa simiti. Wale watu wameokoka, wanaenda mbinguni. Watafanya vile na itafika pahali sahihi. Na kile kitapatikana, ile komiti inasimamia mjengo, chairman na treasurer watakuja kuandika barua ama wapige simu waseme tulipokea, na wakishukuru kanisa hii. Kwa hiyo Mungu akubariki wakati ukisikia moyoni kufanya namna yoyote kuweza kusimama na sisi kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Mtu aseme amina yenye nguvu. Nataka nikupatie neno la Mungu ambalo Roho Mtakatifu amenipatia kwa asubuhi hii, kwa ibada hii. Title ni Urithi Wetu. Najua watu wengi hapa tumetoka nyumbani, tumetoka huko kwa wazazi, wako na mashamba, wako na vitu. Na wewe labda ni mtoto wa kwanza umezaliwa, ama wa pili ama wa tatu. Na yule mzazi anapokuwa anaondoka duniani, wengi wanaacha will, wanaacha urithi. Mimi wazazi wote walienda, baba hayuko, mama hayuko, lakini waliacha urithi. Tulipozika tumekaa mkutano sasa wa ndugu, ndiposa ikatolewa makaratasi kwa baba aliandika hivi. Wengine hatakuwa tumejua ameandika nini ama ameandika. Na aliandika katika hii shamba, shamba ya upande fulani apatiwe fulani, shamba ya upande kama ni eka moja apatiwe fulani. Hata mimi nilipata kipande changu cha ardhi ambacho sikununua, lakini ni urithi. Nikapatiwa na niko na kile kipande, ni urithi. Sasa tuko na urithi katika ufalme wa Mungu. Yesu hakutuacha yatima. Alisema naenda kwa Baba, lakini sitawaacha yatima. Nitawaachia Roho Mtakatifu. Lakini pamoja na Roho Mtakatifu akasema ninawaachia jina. Hilo jina ndio urithi wetu. Jina la Yesu Kristo, jina kubwa. Unajua kuna watu maarufu na watu mashuhuri. Watu maarufu ni wale watu wanajulikana sana. Hata Ronaldo anajulikana, hata Messi anajulikana vile anacheza mpira, hata Wakenya wanajulikana kwa kukimbia. Tumejaribu kuwakimbiza Wakenya, wanakimbiza upepo. Mataifa mengine wako hapa, wao walimaliza kitambo, hata walikunywa maji na wamekaa na wamesahau. Ndio mwingine anakuja sasa. Sasa ukizungumza marathon umetaja Kenya kwa sababu ni maarufu, lakini wale watu si mashuhuri. Maana maarufu, mtu anaweza kuwa maarufu hata kwa ujambazi. Mtu anapita sasa, unaona huyo, hey, kaa mbali na yeye. Huyo ni mtu anaua. Amekuwa popular kwa sababu ya ujambazi wake. Mwingine kwa sababu ya ukahaba. Nikamsichana pale mtaani wote wanajua kuwa ni malaya. Amejulikana lakini kwa sababu ya umalaya. Kwa hiyo si mashuhuri lakini ni maarufu. Lakini kuna watu mashuhuri na hao ni wachache, si wengi katika ulimwengu. Ukitaja hata katika mambo ya uongozi, watu mashuhuri ni kama Nelson Mandela, ambaye ukitamka Nelson Mandela mpaka United Nations iliweka the Day of Nation, Nelson Mandela. Tena waliweka akiweko kabla hajakufa, kulingana na kile alichokifanya kwa ajili ya kupigania uhuru wa nchi yake. Watu mashuhuri, mapresident wako wengi, lakini huwezi kuwasahau wale mababa wa taifa. Wakati ambapo hata leo alikufa kitambo, lakini akiletwa kwa TV anazungumza, unasikia mpaka nywele inasimama. Mapresident ni wengi, lakini wale wazee mashuhuri ni wachache. Sasa Yesu si maarufu tu, anajulikana ni popular, ni maarufu, lakini si maarufu tu, ni mashuhuri kwa sababu ya kazi ya msalabani. Biblia inasema kama Yesu asingefufuka, imani yetu ingekuwa bure. Lakini kwa sababu alikufa na akafufuka, ndio imeweka utofauti na dini zingine ambazo si za kuokoka. Na nilisema hapa ya kwamba juzi ya kwamba ukitamka Yesu, kuzimu inatingishika. Na Yesu akasema ya kwamba sioni kuna kitu kingine cha kuwapea, lakini ni jina. Tusome katika Biblia Yohana Mtakatifu sura yake ni ya 16 mstari wa 22. Yohana 16 mstari wa 22. Kama umefika sema amen. Biblia inasema basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Niangalie kidogo hapo kabla hatujaendelea. Ninyi mna huzuni sasa, lakini nitawaona tena. Yaweza kuwa moyo wako umejaa huzuni kwa jambo lile na lile na lile. Kumbuka, huzuni hiyo ni ya muda. Bwana anasema atakuja tena akuone. Na kama akija, huzuni inatoroka. Kwa maana nuru ikiingia, giza lazima liende. Sasa Biblia inasema hapa ya kwamba tena, mstari wa 23, siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Mstari wa 25, saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile, amerudia tena, na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Na alitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Kwa haraka sana, Yesu alisema tena siku ile. Hakumention ile siku gani, kama ni Tuesday ama Thursday ama Monday, aliweka in bracket. Tena siku ile ipi? Siku hazifanani, siku zinatofautiana. Si kwamba zinatofautiana kwa majina haya yamewekwa Jumatatu mpaka Jumapili, lakini kwa mtu mwenyewe individual siku zinatofautiana. Kuna siku unaamka tu, hata kabla haujaenda bathroom, simu ndio hiyo titi. Ukiangalia kwa M-Pesa, yule mtu amekusumbua na deni yako 30,000 imeingia. Hiyo siku itakuwa ndio siku ya kufurahi. Wow! Ulikuwa umekata tamaa hiyo pesa hautaipata tena, lakini pesa imeingia. Unaonaje kwa hawa watu wanacheza michezo ya TV ya pesa? Anapigiwa simu anaambia, habari yako mzuri, uko wapi? Kitale. Na unaitwa nani? Mimi naitwa so and so. Unafanya nini? Mimi nauza mboga. Sasa napenda kukutangazia ya kwamba wewe ni mshindi wetu wa leo wa milioni 5. Watu wanachanganyikiwa. Wow! Ni ukweli. Kwake hiyo siku ni siku ya furaha. Anajua sasa umasikini umeisha.
Tabu zote zimeondoka. Lakini kesho haitakuwa kama leo. Saa ingine unaamka tu uko na furaha, unashangaa unaitiwa simu. Ukichukua nakwambia na wewe ni fulani, mama fulani, ndio. Mtoto wako amegongwa na gari, kimbia Kenyatta Hospital. Hata kama umevaa viatu ndefu na unatembea na majivuno, utatoa hizo viatu, maana siku imeharibika. Na utatoroka, hautajua nani anipeleke. Hata haujawahi kupanda boda boda, utarukia juu ya boda boda uwahi Kenyatta, kwa sababu hiyo siku imeingia kasoro. Sasa Yesu alijua ya kwamba kuna siku na siku, kuna siku za kulia na kuna siku za kufurahi. Ndiposa akasema Yesu ya kwamba tena ile siku ambayo umenyamaza machozi yanatiririka peke yake, wala using'ang'ane kutafuta nani mchawi. Wewe inua macho yako juu na uombe kupitia jina ambalo ni urithi. Nimewapa urithi wa hili jina, ya kwamba wakati machozi yanatiririka, itia jina. Jina la Yesu halibounce. Mengine yanaweza kufika mahali yakakwama, lakini jina la Yesu halishindwi. Na nimesema hapa jana na hata juzi ya kwamba Yesu hana rekodi ya kufeili. Hakuna siku Yesu alisema hii vita Yesu ameshindwa. Na ndio kitu kinamchanganya shetani, ya kwamba ukiapply jina la Yesu kila kitu kinaachia. Ndio Yesu akasema ya kwamba hawa watu wanaokuja kwangu nisiwapee pesa. Kama Yesu angesema kila atakayeokoka, enyi kina Petro mnasikia, wale mtawahubiria wataokoka, nimeacha kwa akaunti, kila mtu apatiwe angaa milioni 1 ya kuanza nayo maisha ya ndani ya Kristo. Sasa tungekuwa tunakuja saa hii sasa, aya jamani, zile pesa ziko wapi? Yesu alisema aliacha milioni. Kwani tungezipata? Wangesema hata sisi pia toka tumezaliwa tulipata hivi kitambo, walizifisadi. Na hata wale walifisadi walikufa. Sasa Yesu akajua ya kwamba dawa yake si kuacha pesa, maana kuna mafisadi watazimaliza. Sasa akaona hizo pesa aziweke ndani ya jina, ya kwamba ndani ya jina hakuna mtu anaweza kufisadi. Bwana akasema nikisema niache mashamba, yule ataokoka apate 1 acre ya shamba. Kwani tungeyapata leo? Hatungepata, tungeuliza jamani, na mashamba ya jamani. Jamani, Yesu aliacha mashamba jamani. Na hiyo mashamba iko wapi? Wanasema oye, ulichelewa. Mashamba ilikwisha karne ya 4. Walinyakua. Yesu akajua ili hawa watu wangu watakaookoka ile miaka ya 2018 huko wapate shamba, ni kumwekea shamba ndani ya jina. Na ndiposa akasema ndani ya jina la Yesu itisha chochote. Nimekuja nikwambie shamba lako liko ndani ya jina la Yesu. Gari lako liko ndani ya jina la Yesu. Nyumba yako nzuri iko ndani ya jina la Yesu. Wewe usitake kujua, hata kama kwenu unasema na sasa mbona sisi kwetu hatuna shamba wala hatuna urithi wala hatuna chochote. Kwetu nyumbani ni nyumba ya matope, hata tukitaka kufagia lazima kumwaga maji kwanza ndio sasa upitishe kifagio na vumbi inatoroka. Wengine kwetu kule tumetoka hata kale kadirisha ni kale kakichungi kaunga ndio kamewekwa pale, wameweka na sulfate matambara hapo ndio dirisha sasa. Na hata wakitoa hayo matambara ukiingia ndani ni giza. Na unakuta kama ni mami yuko pale, kama ni nyanya yuko pale, anakuambia si ukaribie, si ukae kwa kiti. Wewe unaona giza. Mimi mbona sioni na kiti iko wapi sasa? Si wewe, si ni kiti ndio hiyo hapo. Si ni hiyo hapo. Na huoni kwa sababu ya giza kulingana na kale kanyumba vile kako. Na hapo ndipo ulizaliwa, na hapo ndipo umekulia, na hapo ndipo umetokea hata ukija Nairobi. Sasa mentality yako imekliki pale ya kwamba hakuna namna nitatoka hapo niwe mahali fulani. Nataka nikwambie upone kwenye ubongo wako ya kwamba kama umeingia ndani ya Kristo Yesu, vitu lazima vibadilike katika jina la Yesu Kristo. Na si mzazi anaweza hiyo. Maana mzazi toka alizaliwa mpaka umetoka pale nyumbani vitu viko vile vile. Sasa inua macho yako kwa yule uliyemwamini, ya kwamba yeye anaweza kubadilisha vitu kupitia jina la Yesu Kristo. Maana katika jina la Yesu Kristo hauna sababu ya kukumbuka pale ulitoka. Na hata hivyo Yesu hashughuliki na pale ulitoka, Yesu anashughulikia pale unaenda. Ulipotoka panakatisha tamaa, unapoenda panatia moyo. Tingisha mkono wa mwenzako, mwambie changamka katika Bwana. Mwambie usikae kiasara hasara. Hata yule yuko nyuma yako, tingisha aliye nyuma yako, mwambie changamka katika Bwana. Mwambie usikae kiasara hasara. Mwingine anaweza kukaa kama vile anataka kufa saa hii. Changamka, usikae kiasara hasara. Na hii ilikuja niliona kwamba wale walevi saa nyingine anaingia kwa baa, anaingia akiwa mpole tu. Anaita waiter, yuko mpole tu. Sasa si unipatie kwa taska moja. Anaongea vizuri. Ngoja agonge 3 4. Stori zote za siasa ni za kwake. Wewe nataka nikwambie. Sisi ndio tulileta uhuru kwa hii nchi. Zikija za kandanda yuko. Zikija za nini yuko. Za siasa yuko nani? Amechangamka katika taska. Sasa Bwana alisema ya kwamba msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuchangamka katika Bwana. Sema amina ya uhakika. Nimesema ya kwamba Yesu hashughuliki na ulikotoka. Ulikotoka yaweza kuwa hata ukiangalia unashushwa moyo. Yesu anaangalia kule unakwenda. Ndio maana Bwana akasema nitakubariki wewe pamoja na uzao wako. Mungu anaheshimu sana uzao wa tumbo lako. Nataka nikwambie mzazi ambaye uko hapa, hata kama uko na kijana, ni msichana, ni kakijana kamekuwa ka teenager. Sasa akataki kuja church. Unakaambia twende kanisa za mimi siendi. Kanang'ang'ana kako tu, mara disco, mara wapi kana sumu. Wewe usianze kusema huyu mtoto amepotea. Kama ni mtoto wa mwenye haki, atarudi katika nyumba ya Bwana. Kuna siku atakumbuka Mungu wa mama yake. Kuna siku atakumbuka Mungu wa baba yake. Atasema baba yangu na mama huomba. Na atakuja hapa kwa machozi kwa sababu ni uzao wa mwenye haki. Na Bwana alisema nitakubariki wewe pamoja na uzao wako mpaka kizazi cha 4. Sema amina ya uhakika. Niseme nisiseme? Jamani, nataka nimseme huyu Yesu ya kwamba kwa Yesu hatujapotea. Ukiwa ndani ya Yesu haupotezi. Ukiwa ndani ya Yesu uko mahali sahihi. Kwa maana hata hivyo alitueleza mwisho wetu pale mwanzoni. Pale mwanzo tu alituambia hatima yetu kule tunakoelekea. Lakini wengine wote hata kama wakiwa ni watu mashuhuri, wakiwa ni watu maarufu, hawawezi kuzungumza vitu vya baadaye. Lakini Yesu ametuambia mpaka pale tunapoenda. Huyu ni mtu wa kushikamana naye. Na Yesu, Daudi alisema nilikuwa kijana mpaka nimezeeka, sijaona mwenye haki akiachwa, wala uzao wake ukiwa na uhitaji. Bwana alinisisimua na ushuhuda mmoja ambao napenda kusema wa yule kijana, sijui kama nilisema lakini naona sijasema hapa, ya kwamba kijana mmoja wakati nimeenda pahali panaitwa Nzega, nimeenda Nzega kuleta, ni district tu hivyo, ni kama Naivasha hivyo. Nimeenda Nzega kuhubiri, ilikuwa 1994. Ilikuwa crusade, mtumishi mmoja wa Mungu amemaliza Bible school, ameanza kanisa, amepanda kanisa hapo, na sasa alikuwa yuko na watu kama 40 hivi. Sasa akaniita akasema, mtumishi, naomba uje unifanyie crusade. Nikasema nitakuja. Akasema lakini ujue ndio naanza, hata ukuje na fare yako ya kuja na kurudi, kwa maana sasa ndio naanza, nataka tu usimame na mimi. Nikamwambia kama Bwana aishivyo, tunajua vile kazi ya Mungu inaanza, nitakuja. Nikajipanga nikaenda. Wakati nimeenda nikuta kwa kweli yule ndugu anang'ang'ana. Hata posters za ile crusade ametoa photocopy. Imagine anachukua picha anaweka hapo, alafu toa photocopy. Ikiwekwa hapo ni kama makaa, hiyo sura ni kama makaa, kwa sababu ni black and white. Sasa ndio ameweka tu kidogo kidogo, amechoka. Kwa hiyo tunasemaga mtu amechoka, umekutana na fulani, umeona vile yako sasa amechoka. Yaani sasa maisha yako ya kung'ang'ana, amechoka. Sasa yule ndugu akawa amechoka sana. Akaniambia, mtumishi, hata tule tu speaker tutatumia, yaani Bwana akutie tu nguvu, kama zikiisha hizo siku 5 za crusade tutasema ni Bwana, maana sina pesa ya kukodisha vyombo. Nikasema usijali, Roho Mtakatifu yupo. Tukaenda pale kukata story, tukaanza hiyo crusade. Sasa siku ya Jumapili Kasimama kwaya, vile kwaya imesimama kuimba, na ilikuwa ni kwa darasa primary school. Tumekaa kwa watu wamekaa kwa hizo viti za watoto wa kuandika wanafunzi. Sasa kwaya ikaimba, lakini unaona inaimba inang'ang'ana. Ndio yule mchungaji akaniambia, sasa mhubiri, wewe usijali. Hawa watu wameanza kufanya practice ya kwaya mwezi mmoja wakijitayarisha na hii crusade. Tulikuwa hatuna mwalimu, na mzee wa kanisa wetu mmoja alienda masomo, alienda Holland miaka 3. Wakati ameenda Holland, alipomaliza mwaka mmoja akaita bibi yake aende. Bibi yake alikuwa ni mwalimu. Akaenda kumtembelea akae miezi 3 wakati wa leave ya shule zimefunga. Akasema yule mama aliporudi, ndio yule mzee wa kanisa aliletea kanisa vyombo, speaker 2 kidogo, gitaa, ka keyboard, ka amplifier, tu microphone tutatu. Akasema sasa zilipokuja tukazifungia store kwa sababu hatuna mtu anajua kucheza hizo vyombo. Tukipanga mkutano, ndio kijana mmoja wa hapa, mwanarika tu, akaja kuniambia kwetu Ushago mashambani kuna ndugu mmoja ni mwalimu mzuri, ana compose nyimbo, anafundisha, amesaidia sana kwaya ni pande za Tabora huko mashambani kabisa. Akasema sasa mimi tufanye namna tumuite aje atufundishe, ni kumlipia tu fare na mahali pa kukaa, labda akimaliza kurudi ndio hiyo kusema asante. Wakakaa viongozi wa kanisa hao wachache tu, wakakubaliana, wakakusanya pesa, ikaenda yule mwalimu akaja. Ndio sasa amewafundisha fundisha kidogo, mimi naenda kuhubiri, angaa wanasimama sasa wanacheza kidogo, wanaimba. Kwa hiyo alikuwa ananialert yule mhubiri ya kwamba psychological, ya kwamba nikiona wameharibu vile, mimi ni mwimbaji, sasa nijue tu ya kwamba wako na mwezi mmoja wa hii kitu. Sasa nikashukuru, na yule ndugu alikuwa anaitwa George, huyo mwalimu huyo. Kweli aliposimama yule ndugu George, mwalimu wa hiyo kwaya, ni anafanya vibarua za kulima kule kwao. Yuko na nywele nyingi lakini za brown, yani hii mambo ya kuchanua ama kwenda kinyozi hana sana, kwa sababu yuko busy na kulima na vitu vingine. Anavaa viatu hizi nini za kama za Kimasai hizo, tunasema Arusha tu Moshi. Anavaa hizo, ndio amezoea. Na anavaa tu siku akienda kama kuna holiday ama soko, ndio anaweza kuvaa raba hizo za bata hizo. Maisha yale ya chini kabisa. Sasa amekuja hapo angaa pamechangamka, ni katauni katauni, na ameonaona mambo hapo, na vile amekuja anavaa long iko na chapati chapati. Sasa viongozi kanisani wakasema huyu jamaa, ili aibu ya kanisa isiweko, acha tufanye mchango anunue tunguo hata twa mitumba. Wakampa pesa, alipoenda kununua tunguo nguo twa mitumba, amekuja anavaa. Sasa practice inaendelea. Sasa wanakwaya wanaanza kucheka, teacher teacher. Hiyo ni longi ya kike umevaa, wewe huoni? Yeye sasa imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi ni ya kike? Imeandikwa wapi? Sasa wanamchekelea, wanacheka, wanacheka. Anavaa shati kumbe amenunua blouse. Amevaa sasa iko na mahali mpaka pale lactogen inakaa, amevaa. Yaani ilikuwa sasa ni kituko. Aliyekuwa anakasirika sana sasa ni pastor. Kwa maana wengine hata kanisani walimtolea nguo zao wakampatia hizo nguo nzuri, havai Sunday. Anavaa siku za sio ya kwenda kanisa. Hiyo siku ya kanisa ndio anavaa zile zimechoka, zimekaa kiasara hasara sasa. Sasa pastor alikuwa anakasirika sana. Wewe ni mtu wa namna gani? Ondoa ushamba huo. Wewe uone, si uchanuke. Anamtetesha kweli kweli. Lakini yule mtu ni kwamba fuse zake zilikuwa zimeblow. Hiyo kujua kwamba saa hii nifanye hii, saa hii nifanye. Jamani, wala usimchekelee mtu wa hivyo. Kuna watu fuse zimeblow. Na ndio maana ukiona mtu anaishi city kubwa kama Nairobi, ujue yuko na akili. Si rahisi kuishi kama Nairobi hapa. Ile kuvuka barabara tu naangalia, unajua gari ndio inakuja speed na timing. Unatoa mguu tu bia. Sasa hiyo lazima uwe na calculation. Lakini mtu kama ametoka kule mashambani atasimama sasa, yeye magari kama maji.
Hayaishi kama maji. Mtakesha pale kwa barabara. Hata wewe, hata vile umecheka, siku ya kwanza ulipokuja Nairobi ulishangaa. Na pahali pa kwanza pa kwenda ni KICC. Wow. Ukapiga na picha na umeshika mwenzako. Sasa George alikaa namna hiyo tu, yani amechoka, yuko hivyo. Pastor akakasirika sana. Sasa siku moja akaniambia mchungaji, sasa ilikuwa Friday, akasema mchungaji, huyu ndugu huyu ananikwaza sana kwa sababu haingii laini. Sasa nataka nimtume pale unakaa kesho Saturday asubuhi saa 3 ukiamka tu, akija umteteshe sana, yani umfokee, hata ukemee kabisa. Huyu mtu ni mtu wa namna gani, kichwa hakipondi. Nikamwambia mlete kesho saa 3. Alikuwa anapenda kufurahi George. Mchungaji, Bwana asifiwe. Nimekuja sasa, pastor ameniambia nikuje huko na maneno na mimi. Nikasema ni kweli, kaa chini. Sasa nikatafuta pahali pa kuanzia kumtetesha. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia, sasa wewe utaanza kumtetesha tu mtu haja kukosea. Hizo vitu zingine hizo ni vitu ziko ndani. Uanze tu kusema wewe ni mshamba sana. Kwa nini uvai yale manguo anakupatia? Inakuwa ni maneno, nimewekelewa maneno alafu nimwekelee huyu. Roho Mtakatifu akanizuia. Mimi nikaanza kuzungumza naye tu, uliokoka lini? Hizi nyimbo umecompose ni mwezi mmoja ngapi? Akasema pastor kama 20 saa hii. Sema nyimbo zako ziko na message, Mungu akubariki sana, Bwana akutie nguvu. Nikaongea naye nikasema utafika mbali sana. Vile unampenda Mungu na umeshikilia, Mungu atakupeleka mbali. Sasa kweli mchungaji, lakini sijasoma, niliishia tu standard 4. Nikasema hiyo ni ya kwako, Mungu analiangalia neno ndani ya mtu apate kulitimiza. Kusoma ni kuzuri, lakini kama ulichelewa, sasa wewe muangalie Bwana. Nikamtia moyo kisha nikamuombea, tukaachana. Jamani, nataka niwaambie, wanasema Mungu si Asumani. Inaonekana Asumani alikuwa mkora. Si miaka mingi, miaka kidogo tu iliyopita hapa nikapata mwaliko. Nikaenda London kwa huduma. Nimefika, ilikuwa Thursday, naambiwa na wale wenyeji wangu ya kwamba tuko na meeting Jumamosi, wasema Kiswahili wote wa Tanzania, wa Kenya, wa Rwanda, wa Burundi, tuko na fellowship zetu hapa. Na tunafanya mikutano na town zote ziko na fellowship. Wapi? Birmingham, kila mahali, kila mahali. Sasa tunakutana London town hapa kwa hall fulani ambayo wote wasema Kiswahili, tunakuja kufanya uchaguzi wa viongozi wa nation. Kuna viongozi wale wanaosimamia fellowship za town town, alafu sasa kuna ile ya nchi mzima. Sasa viongozi wale wakati wao umeisha, sasa ndio tunachagua Jumamosi. Watakuja watu kutoka kila pahali. Na vile tulijua unakuja wewe utasimamia hiyo election na utahubiri. Nikasema sawa. Wakati tumeenda, tumefika pale kitu saa 4 asubuhi. Imechukuliwa hivyo, imejaa, yani hii fanya double. Hall imejaa na watu hapo wao wanafurahi, wanaimba sasa nyimbo za nyumbani huku za Kiswahili, yawe yawe, wanakula ugali, inakuwa ni siku tofauti ya kukumbuka Afrika. Mimi nikachukuliwa mpaka viti za mbele hapo amekaa wahubiri. Nikamaliza kuomba namna hiyo, kuangalia mtu akanipiga kwa mguu tu hapa. Alafu akanipatia mkono. Nikajiuliza, aya, nimesahau kusalimia wale nimekaa nao. Nikampea mkono ndio nisalimie. Alipoushika huyu wa kwanza, akaufinya sana mkono wangu. Alipoufinya mpaka nikasikia uchungu. Ikabidi nimwangalie, akasmile. Akauliza, mchungaji, unanikumbuka? Sasa nikaangalia kwa umbali. Ndio akaniambia George Nzega. Mimi nikawa sasa George, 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 George. Akasema Nzega, mwalimu wa kwaya. Unajua akili yangu ilichanganyikiwa. Ulitarajia umempata pale, angaa basi umpate pale kama Nairobi. Nimempata Nzega, angaa angekuwa Dodoma ama Mwanza ama Dar es Salaam. Nikasema George.
Yule wa kuvaa longi za kike. Akasema mchungaji, imeisha. Nikamuuliza ilikuwaje ukawa huku? Akasema nashindwa kusema. Ni Bwana na asante kwa maombi. Akanishika mkono akasema twende nje tu. Na ilikuwa ni kwaya inaimba hapo. Akasema twende nje, tukachukuana mpaka nje, akanishika, akaninyanyua. Na yuko vizuri. Amepiga suti moja ya maana imeenda shule. Yuko sawa George. Na unajua ni sawa, wakati wa crusade bibi yake na watoto wake watatu walikuja. Aliwaleta wakati wa crusade nikihubiri. Kale kamama kamefunga kilemba na kamevaa maleso ya parara. Kamevaa slippers hata zile zinatoka na tumbukiza tena hapo. Aliposimama, huyu ndio bibi yangu, watu wote wengine wanacheka. Unajua watu wako namna hiyo. Wanamcheka, hey, mke wake. Na kitoto kile cha pili, wa kwanza alikuwa na miaka 6, wa pili kama miaka 3, na kingine ka mgongo. Kale ka miaka 3 kalikuwa na kwasha koo. Kwa hiyo kanafuata baba yake pale anacheza gitaa, kanafuata kanataka mandazi. Sasa nikamuuliza pale nje, George, na yule mke wako kwanza uko hapa muda gani? Akasema ni muda mwingi. Nashukuru Bwana ya kwamba nilikuwa nataka nisome nimtumikie Bwana. Bwana alifungua njia kupitia tu internet. Na sikuwa najua walinisaidia wale watu wa huko cyber. Na hata nikaweza kupata hii, nikapata sponsorship, nikaja kusoma. Nilitaka nisome. Na nimesoma na hata sasa niko na PhD. Mimi ni daktari. Nikasema na yule mke wako? Akasema yule mke wangu saa hii wako kitchen ndio wanatengeneza bites kwa ajili ya wageni. Yuko hapa. Nikasema watoto? Akaniambia bila shaka unakumbuka yule wa Kwashako. Nikasema sitamsahau yule mtoto, alikuwa analilia mandazi. Akasema yule wa Kwashako ako Canada anajifunza kurusha ndege. Na yule wa kwanza first born ako Germany ni lawyer. Na yule mdogo alikuwa kwa mgongo yule, sasa niko naye kwa nyumba, yuko university third year anachukua business administration. Niko Birmingham, niko na kanisa. Na vile umekuja nipatie address yako, wewe utakuwa mgeni wangu. Kila pahali utaenda nitakupeleka. Na pia nitakupeleka hata kwingine, niko na connection nyingi sana, uende uhubiri. Roho Mtakatifu akanikumbusha, unaona sasa ungemtusi siku ile. Ungeanza we ni mshamba, wewe ni nani? Sasa hapa si umefika sasa kwenye wewe ndio mshamba sasa hapa. Kwa miezi yote karibu kama miezi zaidi ya miezi 5 nilikaa kule, nikawa mikononi mwa George. Akanipeleka kila pahali, kila pahali akanizunguka na hata kulifanyia connection. Na moja ya connection zake, jana nilikuwa naonyesha binti yangu pale. Tumemaliza hapa, tumerudi, nipo switch on sim kuangalia imeingia message. Na invitiwa July niende Canada kwa conference. Ni George aliconnect. Sasa sikia, pale nikapata masomo, Roho Mtakatifu akanifundisha ya kwamba usidharau mtu kabla hajafa. Usije ukaona huyu ni mtu bure kwa sababu hajui kuvaa, ni mtu bure kwa sababu anakaa sijui Korogocho, ni mtu bure kwa sababu anakaa nyumba za mabanda. Yesu akiwa kwenye enzi, kazi yake ni kuinua watu. Na vile nimesema ya kwamba Mungu haanzi kukuuliza, Mungu hafanyi mkutano na watu ya kwamba sasa nataka kubariki fulani, tufanye komiti. Unaonaje, nibariki huyu ama nisiari? Kama Yesu angeruhusu komiti watu waitwe wafanyiwe interview, inawezekana usingebarikiwa. Kuna wale wangesimama waseme huyu wachana naye, huyu wachana naye. Lakini asante kwa Yesu kwa sababu baraka zako ziko ndani ya jina. Jina la Yesu limebeba nyumba yako. Jina la Yesu limebeba magari yako, wala si gari. Jina la Yesu limebeba biashara yako kubwa. Hata kama uko na kioski, tarajia kuwa na wholesale shop. Tarajia kwenda Turkey, tarajia kwenda China, kwenda kuchukua mizigo mwenyewe, kwa maana umeliamini jina hili. Na jina la Yesu ni sawa sawa na ATM card. Unaweza kuwa na ATM card, kama haujui matumizi utakaa nayo mpaka itavunjika, mpaka ita expire. Lakini kama uko nayo unaenda, unafika kwa ATM card unafungua, inakwambia insert your card.
Ukichomeka pale inakwambia language, una select. Inakwambia ni kutoa pesa ama ni nini? Huduma nyingine sasa ni kutoa pesa. Inakuuliza pesa ngapi? Kuna hii, kuna hii, kuna hii, na kama ni zaidi hapa. Wewe ndio unafinya mahali pako tu. Ukifinya pale mahali tena inakwambia enter your pin number. Sasa unabonyeza tin tin tin. Jamani, pin number yetu ni Jesus. Sasa ukifinya pin number ile itakwambia sasa unataka na receipt ama unataka tu hivyo? Unajibu na sasa na receipt. Inakwambia sawa, subiri. Kidogo inakwambia remove your card. Utachomoa kadi pia, inakwambia subiri pesa yako. Ukianza kusikia rrrr, utakaa vizuri. Unajua sasa zinakuja. Haleluya! Unajua sasa ziko kwa njia zinakuja. Unashangaa tu piu. Na zile zimetoka ATM card, hauna haja ya kwanza kuzirudia tena, kuzirudia tena. Unaziamini vile ziko, unachukua unakunja kwa wallet na unaondoka zako, kwa sababu umejua matumizi ya kadi. Sasa namna gani mwingine anabarikiwa, mwingine anakaa pale, inategemea uko na jina la Yesu, lakini haujui jinsi ya kulitumia jina la Yesu. Lazima uchanuke ujue kulitumia jina la Yesu, maana hilo limecontain vitu vyako vyote, jina la Yesu Kristo. Nami siku ya leo jioni, wakati wa revival ya kumalizia jioni, naenda kuomba. Vile vitu vimekwama katika maisha yako miaka yote, lazima viwe unlocked. Lazima vifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kama umezunguka pale, wengine wanabarikiwa, wanaenda na kuacha pale, wakati wako umefika. Naam, usiangalie mambo ya mwaka jana, maana mwaka huu Kristo anaenda kutenda jambo jipya. Na huyo Yesu atakushangaza, na hata ndugu zako watakushangaza. Na Yesu akikuonekania, hata wazazi wako watajua kuonekaniwa kumeanza. Mtu aseme amina yenye afya. Tingisha mkono wa mwenzako, mwambie changamka katika Bwana. Mwambie usikae kiasara hasara. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nasema hivi, simama kwa miguu yako. Oh, hallelujah. Kama Yesu aliweza kutenda kwa yule, hata wewe uko njiani kutendewa. Inua mikono yako. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Mimi nasema asa, leo nasema asa, oh, twasema asa, ewe Mungu wangu. Sisi twasema asa, leo twasema asa, twasema asante, ewe Mungu. Oh, hallelujah. Funika macho yako, na ukiwa umetulia pale, nataka nikuulize swali hili na niombe na wewe. Yaweza kuwa umeingia katika nyumba hii, kwenye hekalu la Bwana, umeabudu na watakatifu wengine, lakini maisha yako haujampa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ungetamani na wewe uingie katika furaha hii. Muujiza mkubwa kuliko yote ni wa mwenye dhambi kutubu. Ni muujiza kuliko wa kiwete kutembea. Nataka nikufungue mlango, nitoe mwaliko huu kama upo. Unasema ya kwamba Yesu atawale maisha yangu tangu leo. Na labda pia ulikuwa umebackslide, ulirudi nyuma, ulishindwa, na sasa unataka kumrudia Yesu kwa upya. Mimi nataka niombe kwa ajili yako. Maombi hayo yatakutengenezea njia Ya kupata kibali mbele za Mungu. Uko mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako. Uwe hapa chini ama pale juu. Weka mkono wako nipate kuomba. Unasema nataka Kristo Yesu atawale maisha yangu, aingie ndani ya moyo wangu kwa upya. Kwa upya. Nilienda nikafika mahali nikashindwa, lakini sasa namrudia Kristo. Nyosha sana juu. Nyosha sana juu. Wala usione aibu. Yesu alisema ya kwamba atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamuonea aibu mbele za Baba na malaika. Kwa haraka nikuombe, tenda kazi mkinisaidia. Chukua hatua, njoo tu hapa mbele kwa haraka sana. Huko pale juu, teremka, njoo, kimbia, nipate kuweka ombi hili kwako. Yamkini mbingu zikufungukie.
Hakuna Mungu kama, hakuna Mungu,
Kimbia, kimbia, kimbia. Teremka, teremka, kimbia.
hakuna Mungu
Teremka, kimbia, kimbia. Njoo, njoo, njoo. Kama uko juu, kimbia.
oh, hakuna
Ni wakati wako. Fanya matengenezo na Bwana. Huna sababu ya kwenda jehanamu. Huna sababu ya kwenda kwenye maangamizo.
Msalaba ndio asili ya wema.
Nikatua. Kuna yule anakuja pale, kuna yule anakuja, kimbia. Uzima, furaha daima, njooni kafurahini msalaba, msalaba. Hiyo ndio asili ya wema. Tua mzigo pale. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini. Nisaidieni. Hawa ni wapendwa ambao wanastahili kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Funikeni macho yenu, fuateni sala hii nyuma yangu. Semeni, Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninanyenyekea Bwana, mimi ni mwenye dhambi, lakini nakuja kwako leo. Nimelisikia neno lako, naomba unisaidie. Nimelipokea, niko tayari Bwana, uzaliwe maishani mwangu. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unifanye mpya, maisha mapya. Namkataa shetani na kazi zake zote. Nakuja kwako Bwana, naomba unisamehe. Sitarudi nyuma tena, nitaendelea mbele pamoja na wewe. Nishike mkono, uniongoze katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, nyosha mkono wako hapa mbele kuwaelekea, na wakabidhi hawa mikononi mwako. Hawa pia ni uzao wa Ibrahimu. Katika jina la Yesu Kristo, uwasafishe, uwaoshe kwa damu yako, watakase, wafanye kuwa vyombo bora kwa ajili ya utukufu wako. Wajua mapito waliopita, wajua maisha walioishi. Umesema ninatenga dhambi zako kama mashariki na magharibi, na ya kwamba sitazikumbuka tena. Bwana, wamekuja kwako, naomba uwakubali na uwapokee. Kazi yako ya msalabani, matunda yake ndiyo haya. Katende Bwana, Katende Bwana, na kata mawasiliano kati ya wao na shetani kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo, majini, dhambi, nguvu za giza, uchawi, maovu yote yaliyoandama ninayatenga na kuyatupa mbali. Bwana, wakaunganishwe na wewe, wakaunganishwe na ufalme wako, na wakawe wana wa ufalme tangu leo. Katika jina la Yesu Kristo, neema yako ikawe juu yao. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme, pigia Bwana Yesu makofi makubwa zaidi.